Sehemu ya nne, final, simulizi. Mfuatiliaji wa Mussa Mastori TZ, karibu tena katika final ya simulizi letu. Mwisho wa simulizi hii ni mwanzo mpya wa simulizi nyingine. Usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kuipata pale tu simulizi mpya itakapotoka. Mwandaaji wako ni Musa Emanueli. Tuianze sasa simulizi yetu. Usiku ulifika tena, lakini safari hii haukuwa usiku wa kawaida. Kulikuwa na ukimya mzito kuliko wote, ule ukimya unaokufanya uhisi kama kuna kitu kinakutazama hata ukiwa peke yako. Kijiji cha Musa kilikuwa hakionekani tena kwa macho ya kawaida. Hakikuwa msituni tu, kilikuwa kila mahali. Watu walianza kupotea kwa kasi. Simu zilipigwa, hakuna anayepokea. Milango ilifunguliwa usiku, hakuna anayejua nani aliifungua. Na kila mtu aliyepotea aliacha kitu kimoja nyuma, sauti yake. Sauti za waliopotea zilianza kusikika kwa wengine. Mama alimuita mtoto wake aliyepotea, naye akajibiwa. Rafiki alimuita rafiki yake, naye akasikia sauti yake. Lakini kila aliyefuata sauti hiyo hakurudi. Ndipo ukweli wa mwisho ukafunuliwa. Kijiji hakihitaji tena kukuvuta msituni, kinakufuata wewe. Na Musa hakuwa tena kiongozi tu, alikuwa sehemu ya kila sauti, kila kivuli, kila giza.
Usiku ule wa mwisho ulikuwa mzito kuliko yote. Kijiji cha mizimu kilikuwa kimeshajaa nguvu. Sauti zilikuwa kila mahali, zikimuita kila mtu, zikivuta roho za watu polepole. Na katikati ya yote alikuwepo Musa. Lakini safari hii kulikuwa na kitu kilikuwa kinabadilika ndani yake. Akiwa amesimama mbele ya ule mti mkubwa, alihisi sauti zile zikijaribu kumtawala tena. Tuachie mwili uwe wetu milele. Lakini ghafla alikumbuka. Alikumbuka mama yake. Alikumbuka kijiji chake. Alikumbuka yeye ni nani. Kwa nguvu zote, Musa alipiga kelele, "Mimi sio wenu!" Ghafla mwanga mkali ulitokea ndani ya kifua chake. Sauti za mizimu zilianza kupiga kelele za maumivu. Mti ule mkubwa ukaanza kupasuka. Musa alitambua ukweli. Nguvu ya kijiji haikuwa tu kwenye hirizi, ilikuwa kwenye hofu ya wale waliokamatwa. Na kama angeivunja hofu hiyo, angeivunja kifungo chote. Aligeuka na kuangalia wale watu waliopotea, waliosimama kimya, macho yao yakiwa matupu. Akawaambia kwa sauti ya nguvu, "Amkeni, hii siyo nyumba yenu." Mwanzoni hawakutikisika, lakini mmoja akapepesa macho, kisha mwingine, kisha wote wakaanza kuanguka chini, kana kwamba wamelala kwa muda mrefu sana. Wachawi walipiga kelele, "Hapana, hawataondoka!" Lakini Musa hakusimama. Alinyanyua mikono yake kuelekea ule mti na kupiga kelele ya mwisho, "Vunjika!
Vunjika!" Mti ulipasuka vipande viwili. Mwanga mkali ulilipuka kama jua. Sauti zote zikanyamaza. Giza lilimezwa. Musa alipozinduka, alikuwa amelala msituni. Asubuhi ilikuwa imechomoza. Ndege walikuwa wanaimba, na pembeni yake walikuwepo wale wote waliopotea wakiwa hai. Walirudi kijijini kwa furaha na mshangao mkubwa. Watu walilia kwa furaha. Majina yaliyokuwa yamepotea yalirudi. Na Musa hakuwa tena kijana wa kawaida, alikuwa shujaa, lakini hakujivunia hilo. Alijua ukweli, alikuwa karibu kupotea. Baada ya siku hiyo, msitu ule uliendelea kuwepo, lakini hakuna aliyewahi tena kuona kile kijiji. Na Musa aliwaambia watu wote, Kama utasikia sauti isiyojulikana ikikuita, usiifuate. Kisha akaongeza kwa sauti ya utulivu, lakini kama utajikuta gizani, kumbuka, mwanga uko ndani yako. Mwisho mwenye tumaini. Hapo ndipo mwisho wa simulizi yetu. Asanteni sana kwa kunifuatilia hadi mwisho.
Hitimisho, somo la giza. Hadithi ya Mussa si hadithi ya kawaida. Ni hadithi ya kijana aliyekuwa na ujasiri kupita kiasi, lakini akajikuta akivuka mipaka ambayo binadamu hapaswi kuvuka. Alianza kama mtafutaji wa siri, akaishia kuwa sehemu ya siri yenyewe. Kijiji cha mizimu na wachawi hakikuwa tu mahali pa kutisha, kilikuwa jaribio. Jaribio na moyo wa binadamu, jaribio la tamaa ya kujua yasiyopaswa kujulikana. Mussa alishinda vita ya kutoka kijijini, lakini alipoteza vita kubwa zaidi, vita ya nafsi yake. Na hapo ndipo funzo linapoanzia. Sio kila kitu cha ajabu kinapaswa kufuatwa. Sio kila sauti inayokuita inahitaji kujibiwa, na sio kila siri inafaa kufunguliwa. Kwa sababu wakati mwingine unapofungua mlango wa giza, huuachii nyuma, unauleta pamoja nawe. Na hata kama huoni, haujui au huamini, kuna uwezekano kwamba baadhi ya milango bado iko wazi. Na pengine hadithi hii haikuishia kwa Mussa pekee. Mwisho wa simulizi. Kumbuka, mwisho wa simulizi hii ni mwanzo mpya wa simulizi nyingine, na kuomba usubscribe channel yangu.